Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Katika kipindi kifupi ambacho Aziz Ki amekuwepo Yanga. Sijui ya leo na kesho, lakini mpaka sasa hivi Aziz Ki ametoka Ivory Coast akiwa ndo MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast. Of course Yanga nao inaelekewa na upendo upendo na watu wanaokuwa ma MVP, sababu Pacome Zouzoua ndiye MVP msimu uliopita ligi kuu ya Ivory Coast wamemnyakua. Maxi Mpia Nzengeli MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Jamhuri ya Kongo mwaka 2020 wamemnyakua. Lakini ndo zao Yanga, ina maana katika kunusanusa wachezaji bora. Kwa hiyo walimpata huyu Stephane Aziz Ki. Yeye ni left foot. Kabla ujio wake, mbali na mambo mengine, mbali sijui na MVP na uwezo wake, mimi nikiangalia zaidi kiufundi, walioenda kumsajili na management Yanga ikaunga mkono, waliangalia mbali zaidi mpaka small small details. Hizi nadhani hata wewe hujawahi kusikia, nakupa sasa.
Nipe benki ya data.
Yanga wakati wanatoa ubingwa unbeaten msimu wa 2021 22 mpaka mwisho wa ligi hawajafungwa, wameshinda mechi 22, sare 8. Maana walimaliza na pointi 74, si ndio? Ambazo ni performance ya asilimia 82.22, around asilimia 82.2, ambayo ilikuwa rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishe timu kuperform hivyo msimu wa 21 22. Mabao walifunga 49 Yanga. Waliruhusu mabao 8. Katika mabao 49 sasa hapa mabao 32 yalifungwa na miguu ya kulia. Upo katika 49. Mabao 8 ni heda. Katika hayo 4 alifunga Mayele. Mabao 3 wapinzani wamejifunga. Alijifunga Emmanuel Charles wa Namungo katika mechi mojawapo kama unakumbuka vizuri. Walijifunga KMC, alijifunga Dante. Alijifunga kipa wa Dodoma Jiji. Shuti lilipigwa na Ambundo kule uwanja wa Jamhuri. Alikuwa Hussein Masalanga by then. Sasa hivi hayupo, yupo sijui EF.
Yupo EF.
Alijifunga. Kwa mabao 3 walijifunga wapinzani. Yabaki mabao 6. 6 tu ndio alifungwa kwa miguu ya kushoto. Maana yake kuna chances zinakuwa created zinazohitaji miguu ya kushoto kumaliza kazi. Zilikuwa hazitumiki vizuri. Timu bingwa haijafungwa lakini mabao 49. Ni ubingwa lakini sio idadi kubwa sana. Yanga katika kuingia porini kutafuta wachezaji, mbali na sifa nyingine walizihitaji, na uhakika mafundi waliohusika katika kazini pamoja kutafuta left footer. Akafuatwa Stephane Aziz Ki ni left footer. Msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara matunda yakaonekana. Yanga walifunga mabao 49, msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara wakafunga mabao 61.
Ndio.
9 kafunga Stephane Aziz Ki. Ni kivipi? Kwanza ligi nzima katika zile timu top 4 kwenye ligi msimu uliopita ndio nilizoziangalia. Sababu si ndio walofunga mabao mengi. Yanga bingwa, Simba walishika nafasi ya pili, namba 3 Azam, namba 4 Singida Big Stars. Wachezaji walioongoza kufanya attempts za kupiga mashuti. Namba 1 alikuwa Fiston Kalala Mayele, alipiga mashuti 94. Katika mashuti 94 aliyopiga 39 alilenga lango, akafunga mabao 17. Namba 2 alikuwa Stephane Aziz Ki ambaye watu wanaona, huyu Aziz Ki kama sio Alionyesha kiwango bora, isipokuwa wakati anakuja watu wanamkadiria makubwa zaidi, utafikiri malaika.
Utafikiri malaika.
Kwa sababu Yanga ni kete ambao waliwatambia wapinzani wao katika vita ya kumpata, Yanga wakampata. Sasa wengine waliomkoa matumaini makubwa yamepitiliza, pengine wakati mwingine anapitiliza yanamtreat kama yeye sio binadamu. Lakini yeye ndo alikuwa mchezaji namba 2 kwa attempts. Akafunga mabao mangapi? 9, assist 4. Ndo mfungaji bora namba 2 ndani ya Yanga katika yale mabao 61 baada ya Fiston Kalala Mayele. Sio? Lakini mbali na hayo mabao, maana yake ni kwamba kwanza cheza yake yeye anakuwa pale katika shimoni pale. Amerika Kaskazini, Amerika Kusini kule wanaita angancha.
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 Okay.
Alafu Italy kwa fantasista. Wengine wanasema playing in the hall pale. Lakini kama Spain huko media punta, hilo eneo pale kwenye shimo.
Hilo eneo la shimoni hapo.
Yes, Yeye mzuri kwenye eneo hilo. Kwanza anapiga ndio hivyo, uwezo mkubwa wa mashuti, ana msuli wa kupiga mashuti, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kudribble mipira. Piga chenga, dashing, lakini akutoa ni kwamba yeye akiupata, unajua akipata upenyo tu, akiachia shuti tatizo kwa makipa. Kwa hiyo unajikuta akishapata mpira anawaanseto mabeki, anawakosesha amani na utulivu mabeki wa upinzani. Inabidi waanze kuhangaika hangaika kumjia, ambayo inatoa fursa kwa wengine. Kiasi kwamba ndo unaona sasa wengine wanapata nafasi ya kufunga. Maana yake kwa namna moja au nyingine anatenza fursa kwa wengine kupata hizo nafasi za kufunga. Ligi kuu msimu huu hapa tunapozungumza kwa mfano, zimechezwa mechi 3, si ndio? Katika Yanga, Simba, Azam, Singida Big Stars. Of course wao wapo katika top 4. Top 4 wapo Mashujaa, sio? Wana point 7. Lakini Singida Fountain Gate wanawakilisha nchi kinani katika michuano ya kimataifa. Nimetazama mimi mpaka dakika hii mechi 3 anayeongoza ku attempt kupiga mashuti kwa wapinzani Mayele si hayupo?
Kwenye msimu si hayupo, si yupo Pyramids huko. Yanga ameingiza mtee wa kutosha kwa kumuuza. Stephane Aziz Ki ndo anaongoza kupiga mashuti. Ashapiga mashuti 11 hapa tunakapiga mashuti 11. 6 on target, 2 kamba, ana assist moja kati ya mabao 11 waliofunga Yanga. Umeshaona hapo. Kwa hiyo unaona ame contribute mabao matatu. Hapa nazungumzia ku contribute kwa maana kufunga na assist. Sijazungumzia sifa nyingine za pre assist, sijakuhesabia. Lakini pia kitendo cha kupiga chenga, unawacha mtu, unapiga matobo yale. Kwa mfano kama mechi dhidi ya KMC, unaona anapiga tobo, anatoa kati, afu mtu mwingine anaweza kagusa akafunga mwingine. Lakini mabao 11, mabao matatu, unaweza ukaona huyu Stephane Aziz Ki wa namna gani. Na msimu huu anaonekana amekuja kivingine zaidi. Yes, kwa sababu kuna baadhi ya mambo alikuwa anaeleza kwamba Stephane Aziz Ki ana mambo mengi, anaweza afanye vitu rahisi. Yani anaweza kama mtu yupo karibu, yeye atataka apite pite. Wa msimu huu, Gamondi atakuwa kuna kitu amezungumza naye, amekuwa balaa zaidi. Pengine kwa sababu ya Gamondi nasema, pengine kuna washirika wake waliwahi kuwa naye kwa maeneo tofauti tofauti huko kabla ya kuja Yanga. Hapa namaanisha kwa mfano walotoka Ivory Coast, lugha zinafanana na pia na mzuka mzuka wa ki Ivory Coast pengine unachangia. Nazungumzia Pacome Zouzoua, nazungumzia Kouassi Attohoula Yao. Pengine kwa namna moja ukichanganya na Gamondi wameongeza kitu fulani, au labda naye mwenyewe anataka approve kitu, anataka azidi kuwalipa wana Yanga ambao wamemwamini wakatumia mapesa yao kumtoa maelfu ya kilomita kutoka alikokuwa. Yeye ni mchezaji wa kimataifa wa Burkina Faso, alikuwa Ivory Coast, amekuja Yanga, matumaini makubwa yako kwake. Anaona sasa, ngoja huu msuli wangu wa paja huu nilipe Yanga, wananchi
Niutumie vizuri. Na Jumamosi inshallah Aziz Ki Day ndo siku yake sasa.
wakosei walofanya hivi, sidhani kama walichungulia kama mimi. Ni kwa sababu hapa tunapozungumza nimekwambia sio tu ndani ya Yanga. Ulinganisha na Simba, linganisha na Azam, linganisha na Singida Fountain Gate. Yeye ndo attempts, mashuti amepiga 11, 6 ya kulenga lango. Umeshaona eh? Na huo mchango nilokuambia. Kumbuka tuna mechi tatu tayari ashachangia mabao matatu. Msimu uliopita mechi 30, si ndio? Lakini of course yeye hakucheza zote, lakini akachangia mabao 9 ya kufunga, lakini assist 4 kati ya mabao 61 ya Yanga. Hasa msimu huu mechi tatu tu tayari dakika 245 mabao matatu.
Kashahusika kwenye magoli matatu. Okay.
Kwa nini basi asipewe maua yake na kuanzishiwa hiyo siku maalum? Umeshaona? Lakini kinachowapa yeye ni miongoni mwa wale wanaongeza mtihani Mwalimu Osama na El Merreikh na wapinzani wa Yanga kwa ujumla. Kwa sababu gani? Yanga yao na Mwalimu Gamondi kwenye defensive, kwenye mkakati wa kuzuia, wanajua kabisa hapa huyu wa kummaki. Unajua kuna Brian Angulo namba 15, huyu wa kummaki. Au ukiwashika umepunguza sehemu kubwa ya nguvu ya El Merreikh katika kushambulia. Hasa na wapinzani wa Yanga msimu uliopita kwa mfano.